Kilimo cha mahindi katika kaunti ya Kakamega kilifeli kutokana na ukosefu wa rutuba kwenye mchanga, hali iliyosababishwa na mvua nyingi iliyonyesha na kuosha mchanga huo. Ni kauli ya meneja wa kilimo katika Wizara ya Kilimo Kefri Wilsatie, ambaye amehoji kuwa kutokana na ukosefu wa miti, mvua iliyonyesha ilibeba mchanga wenye rutuba na kuacha mchanga uliosababisha mmea wa mahindi usikuwa kulingana na ubora unaohitajika.
Even soil erosion, that is the soil the factors that are affecting our crop production, like soil erosion. When soil is eroded, we lose the topsoil, which is very fertile. That is where we grow our crops. Our crops actually require topsoil up to 20 centimeters depth. And if not well protected, that soil layer can easily be lost. The organic matter, which is providing the nutrients to our crops and plants, can easily be eroded.
Kulingana na mwanasayansi Mercy Chebet, amehoji kuwa wamechukua hatua ya kuwafunza vijana kuhusiana na kilimo ili wawe na uwezo wa kuboresha kilimo ifikapo mwaka 2022.
We are trying to cultivate this culture at an early stage so that as they grow up, they are going to understand the importance of taking part in environmental activities. As we all know, we are looking forward to ensuring that by the year 2022, we are at least 10% tree cover as the presidential directive ordered in the year 2018. And going forward, we know that the youth are more energetic and they are going to be required in a larger percentage in mainstreaming this issue of 10% tree cover all across the nation. From where I am, we are very grateful for the CBOs, especially the Shimashik CBO, that we have trained them on this 4-day program.
Timber, some trees are fodder to our livestock, and as I said, the same farmer is keeping livestock. Organic manures, worldwide, people are now going organic farming. That means we try to minimize the use of inorganic fertilizers. First of all, it is known that inorganic fertilizers in our area, because most of the inorganic fertilizers we use are imported, so they become expensive to most of our farmers, and therefore, and they are expensive, sometimes they are not available. So let's have a local material that we can use and still maintain our crop yields, especially use of manures.
Aidha, vijana waliopokea mafunzo hayo wakiongozwa na Violet Muhatia wamesema kuwa hawatasalia nyuma, huku wakisisitiza kwamba upanzi wa miti ndio kitakuwa chanzo cha kutunza mchanga wao.
Tumekuwa tukihangaika sana, hali ya maisha imerudi chini. Sasa inabidi wananchi turudi mashinani na tujue ni mambo gani ambayo yanaweza kufanya itusaidie katika hali yetu ya kimaisha na hali yetu ya kimapato. Kwa hivyo nataka kusema ni asante, na yale mafunzo ambayo tumepata leo itatusaidia angalau kusaidia hata wenzetu wengine vijijini wapate kujiendeleza na wapate kujiinua kwa njia ya chakula, tupunguze hali ya umaskini, tupunguze njaa katika maboma zetu. Asante.
Hakika mafunzo ilikuwa inajulikana kwa mahoteli na watu wengi wa mashinani walikuwa wanakosa zile nafasi. Hii approach nataka kusema is the best so far, kwa sababu hata yule mtu wa chini sana amepata nafasi ya kusoma hiyo masomo. Kile nitasema tu ni kwamba wale ambao mmefuzu siku hii ya leo, mjue ya kwamba kazi imekuwa hapa katika nchi yetu, na kilichobaki sasa ni kila mtu kutumia elimu ambayo amepata kujiendeleza. Njia moja ni hii mmesoma leo. Na pia tungesema ya kwamba kama kuna shirika lolote ambalo linaweza kusponsor hao vijana, hii ni kikundi ya vijana katika CBO yangu. Kama kuna organization yote ambayo inaweza kuwa sponsor wapate tools kama nursery equipment tools, waendelee na tree nurseries, waendelee na hata kilimo chenye tumeanzisha leo, nitafurahi sana.
Kuhusu kilimo. Nawashukuru sana kwa sababu tumefunzwa mambo mengi sisi kama vijana, ya kwamba hata ikiwa hata shamba itakuwa kidogo tunaweza fanya ukulima na sio lazima tutegemee zile kemikali za maduka, lakini tunaweza tumia vitu ambavyo tuko navyo ndiposa ukulima uendelee mbele. Tena nashukuru sana mama sponsor mwenye ametualika, tumekuwa na semina mzuri, nami nashukuru, nasema ni asante. So nahimiza tu kila mmoja ya kwamba acha tukashikilie kilimo ili tukaweze kuendelea mbele.
Tusizoee tu vitabu ama tusiegemee tu.
Kutoka kaunti ya Kakamega nikiripotia Western Nyota TV, jina langu ni Sami Hionga.